Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amekitaka kikosi kazi kinachosimamia kilimo cha umwagiliaji kuja na mkakati mpya wa kuboresha kilimo nchini. Bashe ametoa maelekezo hayo alipokutana na kikosi kazi hicho kilichoteuliwa hivi karibuni na Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda kwa lengo la kusimamia kilimo chenye tija, na amekitaka kikosi kazi hicho kuangalia namna kinavyoweza kuibadili tume ya umwagiliaji kuwa wakala au mamlaka inayojitegemea kwa kuangalia misingi ya kisheria.
Mimi naamini, I might be wrong and I'm ready to be corrected. I think the way we run our irrigation strategy na our irrigation methodology is wrong. Na there is no ownership pale ambapo tunajenga mradi. Why? Because the community itself haifeel kwamba nina wajibu wa kurudisha hii gharama. From the wanaofanya, wanaosimamia na waliokabidhiwa hawafeel kwamba wana wajibu wa kurudisha hii miradi. Mheshimiwa Rais aliwahi kuuliza swali hivi, Mama Samia, this was the question wakati huo akiwa Vice President, aliwahi kuuliza swali kwamba hivi mnapopeleka hela kwenye mradi wa umwagiliaji, hizo hela huwa zinarudi? Ukienda kwenye schemes wakulima wanalipa, si ndio? Lakini zile hela zinachukuliwa na wale watu wa ushirika wa pale. We mwenyewe una mradi umeufanya pale, panaitwaje pale? Dakawa. Yes. Hebu nenda pale Dakawa, kaulize the funding collected from the farmers iko wapi? Nataka nikwambie, if we go on the Dakawa the way it goes, in the next 2-3 years tutakuta kuna somewhere haifanyi kazi and tutaanza kutafuta investment ya kwenda kurepair. Mimi nimeenda mradi huko Tabora unaitwa Nala. Nala nimeutembelea kwa mwenyewe kwa macho. Ni mradi wa hekta 450 kama sikosei. Kwanza, because of politics zilizoko pale, na we allowed the leaders, yuko Tabora mjini ana own 50 acres pale. Yani yeye yuko halmashauri ya Tabora lakini ana own heka 50 kule kwenye mradi wa Nala. Hajawahi kulima. Sawa? Mradi una operate at 15% only. Matokeo yake structure ile miundombinu iliyojengwa yote inaharibika, ng'ombe zinaingia and no one cares. So the entire, even the tume itself, yule mtu wa tume hana uwezo ya kwenda kuusimamia ule mradi kule chini. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutazama the entire irrigation methodology tunayofanya na entire system how we conduct ourselves ili tuweze kuturn around. Unless otherwise, mfano sisi mwaka huu we decided kwamba tunaanzisha Irrigation Development Fund. Tumeiweka kwenye budget. And we are projecting to collect between 40 to up to 90 billion shilling. Kwa sababu ndio mwaka wa kwanza tuna institute mfumo wa collection on the miradi ambayo tumeijenga na kuanza kucollect hela kutoka kwa wakulima kurudisha ile investment tuliyofanya na kuifanya revolving. Now I'm requesting this meeting to help us how can we perfect the Irrigation Development Fund na kuifanya kuwa ni fund ambayo ni vibrant, kuifanya fund ambayo inaweza kusource a lot of fund na kuwa na mfumo ambayo zile fedha haziendi waste, yani kwamba zinaenda kujenga na zinarudi, even return on investment if 10 years, 15 years, there is no problem. Lakini we have a good system ambayo the entire irrigation model ambayo tutakayoitengeneza itakuwa na sustainability. Tumeamua mwaka huu tume ya umwagiliaji hii kazi itakazofanya ni kama mainly tatu. Ya kwanza, tunaweka a lot of effort on our own farm zile za ASA kwa ajili ya seed multiplication. Kwa hiyo tumesema kwamba tume ya umwagiliaji tuna mashamba 13 ya ASA, tutaweka infrastructure ya umwagiliaji.
Ndio priority number one, ili ASA aweze kufanya production throughout the year. Lakini number two, tunasema kwamba tume ya umwagiliaji, whatever the funds we have, we will invest on equipment ili ifanye kazi ya water collection, kwamba maji yanayosafiri hovyo kwenye maeneo mbalimbali tufanye kazi ya kuchimba mabwawa ili to collect maji ambayo that job can take years, kwa sababu potential area ya water collection ni nyingi kwenye nchi hii. Kwa hiyo tutaianza hiyo safari kwa kuwa na vifaa vya kwetu wenyewe ambavyo vitaifanya hiyo kazi. Lakini number 3 ni main repair, kwa sababu sasa hivi tumewaambia wafanye evaluation ya scheme zote zilizoko, zina mapungufu gani, ipi ina perform at 100%, ipi ina perform at 50% and below 50%, and what is required kwa ajili ya kurepair. Kwa sababu tunaweza tukasema tuna ekari laki ngapi sasa hivi? Sita, eh? 690,000, but we ask ourselves, out of these 690,000 hectares, ni asilimia ngapi zinafanya kazi at 100%? Hilo ni jambo jingine. Lakini la muhimu sana, mtusaidie ni namna gani tunaweza kuitransform tume ya umwagiliaji kuwa agency immediately. Sawa? What are the ways without going through the longer way ya kutengeneza sheria mpya na kutake a long route? If there is a shortcut, na muiangalie sheria sasa hivi na sheria zilizopo, namna gani tunaweza kuanzisha mamlaka ya umwagiliaji Tanzania ambayo itajisimamia yenyewe, kwamba whatever the name iitwe, Tanzania Irrigation Agency or whatever iitwe namna hiyo, na muundo wake ndani, yani the structure itself, kwamba lazima iwe na unit ya maintenance, lazima iwe na unit ya fund management, lazima iwe na unit ya mainjinia wazuri na vitu, ili ijiendeshe kama inavyojiendesha TANROADS, inavyojiendesha TARURA. Then we go for phase 2, how to fund it, vyanzo vyake vya mapato vitakuwa wapi? Umenielewa? We are working very hard sasa hivi na Mheshimiwa Waziri, na tunaamini wenzetu wa Wizara ya Fedha watatuelewa kwamba cess inayotokana na ushuru unaotokana na mazao 20% yake iende kwenye kilimo. Tunaelekea pazuri. We had a huge discussion na wenzetu wa Wizara ya Fedha. I think they understand now. Wanaweza kutuelewa na naamini inaweza ikaingia kwenye finance bill ya mwaka huu. That can go on kwenye irrigation. Kwa hiyo hiyo ni jambo jingine ambalo nitaka niseme. Lakini our partners, tutakuwa na kikao ambacho kitaongozwa na Profesa Mkenda. Kikao hiki kitahusisha all, should I call them non-government organization ambazo zinajihusisha na kilimo zote na development partners ambao wanajihusisha na nini? Na kilimo, ili muweze kuelewa our direction and vision ambayo tunayo wizarani, ili mipango yote ambayo mnaifanya iweze kuwiana na mwelekeo tunaotaka, because ku avoid duplication of resources.
Sasa kwa Tanzania sisi eneo linalomwagiliwa ni 3%. Kwa hiyo ndio sababu utaona katika mpango wa uendelezaji sekta ya kilimo umeweka malengo wa kuongeza eneo linalomwagiliwa kutoka sasa hivi hekta 690,000 tuweze kufikia hekta milioni 1 ili na sisi tuwe kwenye kiwango kile kile. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaongelea namna kwanza kuhakikisha kwamba miradi hii ya umwagiliaji inasimamiwa kuanzia ujenzi, lakini pia kuhakikisha kwamba inapata ukarabati wa mara kwa mara.
Miradi mingi inayokuja inakuwa haijakamilika. Unakuja mradi mkubwa ambao ni mtaro mkubwa tu wa kupitisha maji. Sisi hatuamini kwamba kwa namna hiyo ya kujenga mtaro maji yanayopotea ni mengi. Kwa tunaamini kwamba ifikie hatua sasa tuanze kubadilisha, isiwe mitaro peke yake, bali yawepo mabwawa ambayo yale mabwawa yatatumika kama reservoir au kama sehemu ya kutunza maji, alafu yale maji yaanze kutumika kwa kiasi kidogo kidogo.
Aweza kwa kutumia tunasema sprinkler irrigations, au ile unaweka bomba maji yanaruka kwa wingi, au kama sivyo kule mkoani Kagera tumewapa watu wameweka pivot irrigations, ile mifumo mikubwa ambayo watu wameweza kutumia na kuweza kumwagilia mashamba yao, lakini wengine wanafanya hizi drip irrigations. Kwa hiyo tunaamini kikao chetu hiki au timu yetu hii inafungua fursa kutoka katika umwagiliaji kwa kutumia mitaro mpaka kwenda kwenye mfumo mpya ambao unaweza kutunza maji, lakini wakati huo huo ukiongeza productivity kwa sehemu kubwa. Kwa kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo niseme tu kwamba tuko tayari kuendelea kushirikiana na wizara na pia Tume ya Umwagiliaji ili kufungua fursa kubwa ambazo tunaziona.